Wananchi CUF wameendelea kusuguana baada tu ya kutoa kauli ya kukinzana baada ya uongozi wa mpito wa chama hicho na ule wa Profesa Ibrahim Lipumba. Kupata picha kamili, fuatana na taarifa ya Rachel Chizoza ambayo inasoma kwako na Sofia Kesi.
Katika vyombo vya habari hii leo imeripotiwa kuwa Baraza Kuu la CUF linatarajiwa kufanya mkutano wake hapo kesho, lakini mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba ameitisha mkutano na wanahabari na kueleza kuto kuwepo kwa mkutano huo.
Kwa wajumbe wote wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa wa Tanzania Bara na Zanzibar, hakuna kikao rasmi cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa ambacho kitafanyika kesho Zanzibar.
Wakati hayo yakizungumzwa na Profesa Lipumba, upande wa pili Clouds TV imezungumza na mkuu wa kitengo cha mawasiliano Mbarala Maharagande anayesema tayari wamemwandikia barua Profesa Lipumba ya wito wa kikao.
Tumemwita Profesa Ibrahim Lipumba aje katika kikao hiko ajieleze na kujitetea kwa nini chama kisimchukulie hatua za kinidhamu kutokana na ukiukwaji wa taratibu hizo ambazo alikuwa amefanya.
Mwenyekiti huyo pia akawatahadharisha viongozi wa mpito kuacha kujihusisha na shughuli za chama hicho, la sivyo sheria itachukua mkondo wake.
Asijifanye kuwa ni kiongozi wa kitaifa wa chama. Akifanya hivyo ni kosa la jinai, anaweza kufikishwa mahakamani.
Katika hatua nyingine, Profesa Lipumba amezungumzia mali za chama zilizotoweka.
Magari yaliyokuwa yanapaswa kuwepo hapa hamna, nimeambiwa pia na kompyuta zingine hazipo. Lakini hili jambo hili litashughulikiwa kitaratibu za kidola.